Na sasa ni katika sehemu ya 13 ya Love and the Secret. Hii hapa ni sauti ya The Viper Supernatural Voice. Karibu katika mwendelezo wa burudani kutokea Magic Voice.
Ne yapalım Tuğrul Baba? Sen söylemedin mi yıllar önce bana? Bela sana kahretsin.
Okay.
Belaya selamet.
Alimwambia kwamba uniambie nini napokea matatizo pindi anapofika. Aliweza kuchomoa bastora na mzee Tugrul aliweza kujua hilo. Ni mzee ambaye ana hisia kali sana.
En son bu silah oğlum.
Aliambia mara ya mwisho kushika silaha ni ulipokuwa unafanya revenge ya mwanao alivyoweza kuuliwa. Sevda ndo anasanuka kwamba kumbe mtoto wa Ali alikuwa ameuliwa, alikuwa amekufa. Naye muda wote alikuwa anapenda kumzungumzia bila ya kujua kwamba alikuwa anamuumiza sana Ali. Bas Sevda alijisikia vibaya sana. Najua kwamba alikuwa anazungumza kitu ambacho ilikuwa kinamuumiza sana Ali. Huo ndio kweli wenyewe. Sema tu Ali alikuwa anashindwa kusema, lakini ilikuwa inamuumiza sana kwa sababu kifo cha mtoto wake ni kifo kibaya sana. Kifo ambacho mtoto wake amekufa badala yake yeye. Lengo ilikuwa uliwe yeye, lakini akajikuta mtoto wake amelipuka kwenye gari badala yake. Mara muda huo simu ilikuwa inapiga, ni simu ya mama yake Sevda.
Ali anne.
Mama Sevda, uko wapi binti yangu?
Anne, anne.
Uko wapi binti yangu? Niambie binti yangu uko wapi?
Anne ağlama lütfen.
Mama, kwa nini unalia?
Demiş Hayri.
Sema iko wapi?
Annem senden.
Umesikia kwamba umetekwa mwanangu. Nani amekuteka?
Ne diyorsun anne? Beni kimse yok.
Mama, unasema nini?
Kim?
Mimi sijatekwa na mtu.
Bana bak. Bana doğru.
Umetekwa mwanangu. Niambie uko wapi?
Tuğçe'nin mahallesindeki
Ugala amesema kwamba kuna mtu amekuteka. Anakaa mtaa mmoja na Tukja. Huyo mpuuzi huyo Ugal. Yeye ndiye aliyeniteka mimi.
Hoca da kurtardı.
Na Ticha Ali ndiye ambaye amenisaidia.
O çok iyi bir anne.
Yeye ni mtu mzuri sana.
Hayatını tehlikeye attı.
Kwa ajili yangu mimi nimehatarisha maisha yake. Na hapa alipo ameumia.
Şimdi onun yanındayım. Neden?
Nipo karibu yake.
Neden yalan söyledi Uygar Bey? Neden yalan söyledi?
Kwa hiyo kwa nini sasa Ugala adanganye?
Gibi pis.
Kwani ameongopa? Huyo mpuuzi amewadanganya, achana naye.
Sevda.
Okay, Sevda sawa.
Ben alalım seni.
Tuambie uko wapi tuje kukuchukua mwanangu.
Neredesin sen?
Tuambie uko wapi.
Siz gelmeyin anne, ben gelirim.
Hapana mama, huna haja ya kuja. Mimi nitakuja mimi mwenyewe.
Sevda.
Sevda, angalia mwanangu.
Sinan bize her şeyi anlattı anneciğim.
Sinan ametuambia kila kitu kilichotokea. Babako anajisikia vibaya.
Anne. Anne.
Afadhali rudi nyumbani. Mama,
Sinan iyi mi?
Sinan yuko sawa? Ndiyo, yuko sawa, usijali mwanangu. Ajambo kabisa, amelala chumbani kwake saizi.
O da çok pişman.
Naye pia na wasiwasi, anajisikia vibaya sana.
Gözde anneciğim.
Tunakutafuta sana mwanangu.
Tamam, konuşuruz anne. Ben
Mama, basi sawa, tutazungumza baadaye.
sonra.
Nitakupigia baadaye.
Bir sor, bir sor nerede?
Mwambie, muulize. Ameshakata simu tayari. Ah. Okay, Sevda ndipo anakumbuka kwamba aliagizwa aje kuchukua maji, bandeji pamoja na taulo, lakini maji yanatakiwa yachemshe. Koksal.
Uygar Bey yalan söylemiş.
Yugala amedanganya.
Sevda'yı.
Ya bir dakika.
Sevda hajatekwa.
Kimin doğru söylediğini bile...
Hebu subiri kwanza. Hatuwezi kujua nani anasema ukweli hapa.
Biz kızımıza mı inanıyoruz?
Wewe unamwamini Koksal au unamwamini binti yetu?
Kime dikmeye gelme be.
Huwezi kujua.
Şimdi sen...
Pengine hao watu wamemlazimisha Sevda aseme hivyo.
Onun için öyle sor.
Pengine ametekwa kweli.
Hadi sen bir daha sor neredeymiş?
Hebu muulize kwanza wapi yupo. Hebu shika simu mpigie.
Bir daha sor bir şey
Mpigie simu muulize yuko wapi. Anaweza akatuambia twende tukamchukue. Sawa. Lakini namba unayopiga haipokelewi kwa sasa.
Açmıyor işte.
Anashindwa kupokea simu. Koksal anavurugwa zaidi.
Ya.
Ah, tafanya nini sasa?
Bedduası.
Mimi nimefanya nini kibaya lakini kwa nini yote yanatokea?
Senin yok Hayriye.
Anaambia huna haja ya kujilaumu.
Ama benim çok.
Huna haja ya kujilaumu mke wangu. Hayatokei kwa sababu yako. Mara muda Sinan ametoka juu sana kwenye chumba chake. Sinan, unaenda wapi mwanangu?
Ablamı bulacağım anne.
Mama, sisi kukaa hapa. Lazima nikamtafute dada.
Anne benim oldu.
Baki mwanangu.
Şimdi de gidip getireceğim.
Siwezi kubaki hapa. We mbwa.
Başımıza açtığın belalar yetmeyeceğiz.
Hayo matatizo unasababisha mbona yatoshe?
Tunamtafuta dada yako, nataka leo tuanze kukutafuta tena.
Asabımı bozma.
Haya, changanya kongoro, rudi ndani haraka. Sinani akakimbia. Wewe Sinani, rudi hapa. Basi subiri, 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 subiri. Naomba muache mtoto Koksal. Mwache, mwache, mwache.
Ya
Ulimfungia Sevda ndani akatoroka. Inakuwaje ukimfungia Sinani pia akitoroka?
ne
Nakuomba muache, mwache mtoto atarudi. Bas Koksal ilibidi hapo yametulia. Huku Sevda ameshachemsha maji anakuja spidi. Akaweka pale.
Getirdin mi kızım?
Akamwambia tayari umeshaleta binti eh? Akamwambia ndio.
Dediklerimi yap.
Nimeshaleta. Kwa hiyo utafanya kile nitakachokwambia.
Tamam.
Basi ilibidi akubali, sawa.
Ali ben çok özür dilerim.
Ambia Ali, naomba unisamee.
Siz
Nilisikia mazungumzo yenu wakati mnazungumza hapa.
oğlum öldürüldü.
Mimi sikujua kwamba mtoto wako amekufa. Kwa hiyo nijikuta naongea tu mambo ya ajabu ajabu.
Bilseydim öyle
Nimeongea upumbavu mwingi sana. Naomba unisamee.
çok özür dilerim.
Nisamee sana.
Özür dilenecek bir şey yok.
Huna haja ya kuomba msamaha, Sevda.
Sevda kızım.
Sevda binti yangu, acha kujihuzunisha.
Yarayı güzel.
Cha msingi safisha kwa kidonda.
Ben?
Msafishe. Mimi? Ndiyo, ni wewe unatakiwa umsafishe. Mimi nitakuwa nakuelekeza tu. Ali alimwambia fanya hivyo basi.
Tamam.
Okay, sawa. Basi Sevda ilibidi aanze kumsafisha kidonda Ali. Lakini huku akiwa anaogopa ogopa hivi.
Acıyor mu?
Vipi? Inauma. Huku Pilot pamoja na Uygar walikuja katika nyumba ambayo anaishi Ali, lakini walimkosa.
Ne oldu lan?
Nini kimetokea Uygar?
Buldun mu Uygar? Ha?
Umempata eh?
Ah buldum.
Umempata? Naona nimekupata wewe tu, hatujampata yeye.
Vuruyor lan.
Huyu Uygar muda mwingine ubongo wako uko chini sana.
İşte.
Huyu mtu kwenye kiza aliweza kutopotea.
Elle de tut.
Kwenye taa akabadilisha taa. Alafu anategemea kwamba atarudi nyumbani hapa tuje kumkuta kirahisi.
Tek.
Huyu mtu ana akili na sio mpumbavu kama unavyomfikiria. Hawezi kuja hapa.
Bunun bir arkadaşı vardı.
Lakini ana rafiki yake ambaye alikasirika sana nilipompiga.
Bir sinirlenmişti.
Na hisi tukimpata yule rafiki yake atatuambia kwamba wapi alipo Ali.
Arazi araştırmasına yarın gündüz gözüyle devam ederiz Uygar.
Imebidi tuendelee kumtafuta muda wa mchana. Tuwezi kumtafuta saizi. Saizi ni usiku tayari. Mara Tukche akawa anakuja. Huyu yuko hapa tena.
Tuğçe!
Tukche!
Tuğçe!
Tukche!
Aa.
Ah!
Siz miydiniz?
Yugale ni wewe?
Sevda'dan haber var mı?
Umemwona Sevda mahali popote?
Yani bildiğim kadar...
Bana, mimi nachojua mara ya mwisho Sevda ulimchukua wewe.
Ne oldu ki?
Bak.
Nini kimetokea?
Eğer cebin hiç görmediğin kadar
Hebu sikiza Tukche. Pochi yako inaweza kajaa hela ambazo hujawahi kuziona katika maisha yako.
biliyor da saklıyorsa
Ukiniambia tu wapi alipo Sevda.
Uygar Bey.
Mimi sifichi, sijui wapi alipo.
Sizin gibi bir adam için talih kuşu
Alafu kila mwanamke anatamani kuwa na mtu kama wewe.
olmayabilir.
Akikuona ni kama vile ndege wa furaha.
Yakında da fark edecek.
Sijui kwa nini Sevda hakutaki, ila naamini atakuja kugundua siku moja.
görünüyorum.
Naambia hebu mpigie tujue wapi alipo.
Annesi Hayriye teyze sorunca da
Mama yake mwenyewe aliniambia mimi ndo nimpigie na hajapokea simu zangu.
Herifin kıymetlisi yarım akıllı bir adam var. Neydi onun adı?
Hivi yule rafiki yake Ali ambaye chizi chizi hivi anaitwa nani?
Anne al.
Yudavad? Ndio, hivi anaishi wapi?
bildiğim kadarıyla onun bir
Yeye hana sehemu maalum anayokaa.
Ha?
Anakaa kaa tu popote pale.
Efendiyi duydum.
Umemsikia alichokwambia binti?
Yerleşik değil.
Kwamba huyo rafiki yake hana makazi maalum. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kumtafuta usiku huu. Tusubirie, tutamtafuta mchana.
akşamlar.
Jamani, muwe na usiku mwema. Nawe pia.
Uygar.
You got it.
Senin sevgilinden yürüsek.
Inabidi tuanze kumtafuta sweetheart wako.
Bu kızın bir ailesi falan yok mu? Onlara
Unaonaje kwamba tuiulizie familia yake?
Oğlum onların da bir şey.
Familia yake pia hawajui wapi alipo.
nasıl yok lan?
Wanakosaje kujua?
Anasını babasını...
Mbona binti hajawapigia wazazi wake?
Ha. Belki de biliyorlar da senden saklıyorlar.
Pengine kuna kitu nakificha kutoka kwako. Hapana unachokificha. Lakini sisi tunaji tukawahoji kidogo, au unaonaje hilo?
Ama yine de bir ya.
Twende. Basi waliamua kwenda kuwahoji mzee Koksal pamoja na mke wake. Pengine anaweza kujua wapi alipo Sevda.
Oğlum, iyisin değil mi şimdi?
Vipi Ali, unajisikia vyema saizi? Mwambia saizi si jambo baba.
Aslında başın kan olmuş, bir değiştirsek iyi olur.
Najisikia vizuri. Kama shati lake imechafuka na damu, ni vyema kama kuna nguo za kubadilisha.
Getir de bir bak.
Kuna chumba kipo juu kina nguo nyingi sana. Kwa Utachagua ambayo inamfaa utambadilisha. Kaambia hapana, huna haja kujisumbua. Nahisi Sevda ambaye anatakiwa abadilishe nguo kwa sababu nguo zake zimechafuka na matope.
Olmuş.
İçeride odada kızından kalmak.
Kuna chumba kipo juu hapa ambacho kilikuwa ni cha binti yangu. Anaweza kubadilisha tu nguo. Hapana jamani, haina haja ya kufanya hivyo.
Ama kızım öyle. Madem çamur.
Nakwambia kuna nguo za kutosha, kwa hiyo nenda kachague. Kama hutaipenda pengine ndo utakataa. Nenda kwanza kaziangalie.
Hadi git.
Aliyemwambia nenda, chumba kipo gorofani juu. Kipo kwenye Roshan. Nenda kaangalie ukachange hizo nguo zina matope sana. Basi walikuja mpaka nyumbani kwa Köksal. Timu nzima ya Uygar pamoja na pilot.
Pilot.
Ambia sasa pilot, wewe itabidi usubirie hapa.
Siz burada bekleyin.
Mimi nitaenda kuzungumza na Köksal.
Eyvallah.
Ambia vizuri, nenda, sitakusubiria hapa. Basi Uygar ibidi aende akazungumza na Köksal.
Aşk denen şey ne?
Pilot, unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana eh.
Değil mi pilot? Uygar Sarıkaya.
Hebu angalia kitu ambacho kinachomfanyia Uygar Sarıkaya. Ni mfanyabiashara mkubwa sana lakini anahangaika kwa sababu ya mapenzi. Haya mapenzi bwana, wewe aache tu.
Ben bu anlamadım be Vedat.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho sikielewi kuhusu binti Vedat.
Bu Uygar bizden bir şey saklıyor.
Nasikia vile Uygar kuna kitu ambacho anatuficha.
Bir şey mi var?
Vipi, umegundua kitu chochote? Mwambie hapana. Hapa nilipo nina alama ya kuuliza kubwa sana kwenye kichwa changu. Kaambia niko nataka nikupigie Uygar. Kwani umetudanganya?
Ben bana yalan söyledi.
Nimewadanganya?
Be. Ne yalan?
Nimedanganya nini? Wewe umetudanganya kwamba Sevda ametekwa, kumbe wewe ndio ambaye ulimteka Sevda.
Sevda'yı sen Sevda annesine böyle söylemiş.
Sevda mwambie mama yake hilo.
Diğer adam dediğin kim Köksal?
Huyo mtu ni nani Köksal?
Da kurtarmış diyor.
Unamjua vizuri huyo mtu?
Ben tanıyayım ben.
Sasa nitamjuaje mimi mtu huyo?
Sen tanımıyor.
Mwambie Sevda hajui chochote kuhusu huyo mtu.
Peki.
Huyo mtu ni muuaji.
Onlarca adamı kapat.
Ni mwenda wazimu, alishawahi kuua kundi la watu katika usiku mmoja tu. Ni mtu wa ajabu sana.
Değiştiriyor.
Ni mtu ambaye amebadilisha taa za traffic light, lakini pia anaona kwenye kiza. Aliposema hivi, Köksal akashangaa.
Evet. Nasıl yapıyor anlamadım ama karanlıkta görüyor.
Anaona kwenye kiza? Köksal kuna mtu anamfahamu anaona kwenye kiza. Huyo mtu anaitwa nani?
Jackson sen adamın adını Köksal ha?
Jina lake la nini Köksal?
Ali'ymiş.
Anaitwa Ali. Köksal akaona lo, kama ni Ali basi amekwisha. Tukio hili namkumbusha nyuma kidogo. Alishawahi kuambiwa mtu huyu sifa zake na bosi wake enzi hizo. Köksal ni huyo hapo unayemuona hapo.
Bak Köksal.
Angalia Köksal.
Ali
Ali sio mtu rahisi rahisi kama jinsi tunavyofikiria.
çok özel yetiştirilmiş.
Ali ana mafunzo maalum.
Öyle bir adam ki da bile görüyor.
Ana uwezo wa kuona kwenye kiza. Yeye ni mtu hatari sana.
Çok dikkatli ol.
Inatakiwa uwe makini sana Köksal.
Yaparsan
Ukifanya kosa moja tu familia yako nzima itaangamia. Kwa hiyo kuwa makini. Köksal akaona lo, hapana, haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa.
Ne olamaz? Ne oğlum ben sana?
Kipi hakiwezi kuwa? Kipi hakiwezi kuwa? Nimekwambia mtu huyu ni hatari zaidi.
Bak.
Huyu mtu ni kama vile gari la kifo.
Yerini biliyorsan bir an evvel söyle.
Kama unajua Sevda alipo ni bora uniambie mapema tukamchukue. La sivyo atauliwa.
Niye öldürmüş?
Kwa nini aliua watu wote hao?
Hangi adamları?
Watu gani?
Ne diyorsun sen Köksal?
Watu gani unazungumzia Köksal?
Neyin peşindesin ya?
Na kwa nini unaonekana kama una wasiwasi hivi?
Ondan öldürmüş.
Huyu mtu nimekwambia ni mwenda wazimu, hana sababu ya kuua mtu.
Bir şey mi biliyorsun yoksa?
Au kuna kitu unajua chochote?
Telefonda söyledi mi nerede olduğunu?
Sevda amekwambia chochote?
Hayır.
Kaambia hapana.
Nerede olduğunu öğrenirsen bana
Kama utajua Sevda alipo, inatakiwa unijulishe haraka sana. Baada ya hapo Uygar aliweza kuondoka.
Ne oldu Uygar?
Vipi Uygar, umempata?
Ne bildin mi bir şeyler?
Wanajua chochote?
Onun bir şey bildiği...
Hapana, hawajui chochote.
E artık yarın bakacağız Uygar.
Basi kama hivyo itabidi tuendelee kesho kumtafuta.
Sen bıraksan.
Sasa hizi tatu tukisema tuanze kumfuatilia huyu mtu hawezi kuacha kukuachia kirahisi.
Meselemiz var. Değil mi Vedat?
Sisi wenyewe tuna shida naye huyo mtu. Si ndio Vedat? Ame ndio pilot.
Bizim tekerimize
Tutamuonyesha huyu mtu ni namna gani anavyoweza kuweka kijiti katika magurudumu.
dileteceğim.
Tutamfundisha na aweze kuomba huruma katika giza. Pia tutamfundisha jinsi gani ya kufanya kazi katika giza. Bye, siku mwema. Baada hapo aliweza kuagana. Huku Sevda amepata nguo imempendeza bwana. Muda mwingine asemaga na uzuri unachangia. Kila nguo unaotupia imo.
Kaambia imekukaa vizuri sana.
Teşekkür ederim. Senin kıyafetlerin...
Nguo zako zipo gorofani pia. Kwenye Roshan.
Sonra giyerim.
Kaambia saizi nimechoka, nitabadilisha baadaye.
Bu arada Tuğrul babanın kızı nerede?
Lakini binti wa baba yuko wapi?
Neredeyse bedenlerimiz aynı.
Naona kaa vile tunaenda naendana hivi, nguo zake zinanitosha. Akaambia ni story ndefu sana.
Sonra anlatırım.
Nitakwambia baadaye.
Hadi sen de yat dinlen biraz.
Umechoka sana, saizi unatakiwa upumzike pia.
Deneyelim. Sen
Okay, nawe pumzika ulale basi. Usiku mwema. Usiku mwema nawe pia.
Sevda o adamla ilgili başka ne dedi?
Sevda amekwambia nini kitu kingine kuhusiana na huyu mtu?
Ya işte o kurtardı dedi.
Hapana. Mtu gani? Huyu ambaye amemsaidia.
Kurtardı dedi işte.
Anasema kwamba amemsaidia lakini ni mtu mzuri pia.
Yalandı dedi.
Başka
Na mtu huyu amejeruhiwa kwa sababu yake. Kingine?
Başka bir de hoca da.
Hakuna kingine choniambia, amesema anaitwa mwalimu tu.
Hoca.
Ni mwalimu? Da, afadhali kama ni mwalimu atakuwa sio yeye.
Yok yok. Yok.
Afadhali sio yeye. Mke wake anamshangaa, vipi? Usiku Sevda ilibidi amke aje kumwangalia Ali. Ali hali yake ilikuwa si nzuri. Alikuwa anazidiwa, joto lilikuwa linampanda sana. Na alikuwa anaweweseka muda wote. Sevda anajisikia vibaya kwa sababu anajua yote yametokea kwa sababu yake. Ilifika asubuhi, Sevda akiwa bado yuko pale pale hakulala, alikuwa anamhudumia Ali. Mzee Tugula aliweza kuja.
Bütün gece sayıkladı.
Kwambia usiku mzima alikuwa anaweweseka tu.
Sen hep
Maana binti hujalala, ulikuwepo hapo usiku mzima.
yapmadın mı?
Yok.
Ambia hapana, nilipata usingizi kidogo, baada ya hapo nikaamka. Kwa hiyo ninaashumu kama vile nimelala.
Tuğrul baba.
Lakini baba,
Ali'nin
nani mtoto wake Ali amekufa. Mke wake yuko wapi? Maana sijamuona.
nerede?
Mzee alipoulizwa ili swali aliduaa kwanza. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 13 ya Love and Secret. Na hii hapa ni sauti ya The Supernatural Voice, MAPI DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 14 ya Love and Secret kuweza kujua nini zaidi kitakachojili katika season bomba kabisa, season kali kabisa, season matata, Love and Secret, mapenzi na siri.